Okay, Bunge Power. Kwa majina Peter, naitwa Peter Nyambagera Mogaka, mtetezi wa Matiang'i. Na siku ya leo naona wabunge wameenda vizuri, lakini kuna wale wachache ambao wamepotea na lazima tuwarekebishe kidogo. Kama kuna baadhi ya wenzangu ambao wametoka hapa na mheshimiwa, kuna watu wengine wakiongea usiwaulize swali juu hata wanajua mambo ya kijiji, muulize mambo ya kijiji hapa. Mambo ya development Kenya mzima, kama mtu anatoka hapa mpaka industrial area ng'ambo ile na anarudi kwake kwa nyumba na anakuja hapa kwa uwanja. Sasa umuulize development ya Kenya anaelewa nini? Kwa ndio naona anasema anaona maendeleo, na ukimuuliza iko wapi hajui ni wapi. So turudi kwa mada. Mama Samia Suluhu, hata nchi yetu ya Kenya angekuwa hapa, hata kupita kiti ya MP hawezi pita katika nchi yetu ya Kenya, wachane MCA, MP, hata parliament yetu hatutakubali kuona kichwa kama ya Samia Suluhu. Hatuwezi pigia mama kama huyo kura, kwa sababu na idea zake mbaya za kuadvise President Ruto, ambaye hata Ruto naye si mzuri, lakini naye kumuongeza zingine mbaya. Hata sasa hao vijana wa Gen Z, wale Gen Z mka hapa na Gen Z Kenya mzima, wale wanaweza kutusikiza, tafadhali mumepangiwa pale mbele. Kuna simba ambaye anawakimbiza hapa kwa ardhi, ukikimbilia kwa mto mamba ametoa huyo Suluhu ametoa meno kutoka huko. Ukiangalia juu ya mti tena kuna chatu ambaye ni Museveni, hapa kuna simba ngine hapa. Sasa tafadhali mjihatari mbele ya hatari. Ukienda kupiga kura upige kura ukijua napiga kura kujiokoa katika hii nini tatu, chatu, simba na mamba, vile munawaangalia. Kwa sababu ukisikia Mama Suluhu akisema ati hawa wakileta mchezo wakikimbilia tusaidiane, wasikimbilie hapa wasikimbilie huko, tutili na wao. Sasa hiyo ni East Africa. Sasa hii hatuna viongozi, wale tuko nao ni madikteta, na mimi siogopi kusema hizo ni dikteta ambao ndio tuko nao, lakini tunaomba Mungu aliyeumba mbingu na nchi atatusaidia atutoe katika hii minyororo ya yenye tuko saa hii. Tukirudi maneno ya Irungu Kang'ata, Irungu Kang'ata kwa wale ambao waperusi vitu, wacha wale tunaperusi tuwasaidie kidogo. Ruto alikuwa anasifia the best, alikuwa anasema Irungu Kang'ata ameandika barua ikisema kwamba nini nini, akasema huyu muungwana, alikuwa anamuita muungwana, aongei ukora, anaongea ukweli na anaongea ukweli mtupu. Na saa hii Irungu Kang'ata amesema kwamba ameangalia ground, ameona ni mbaya. So Ruto, mahali uliko saa hii anza kujipanga, ujue huyo Irungu Kang'ata ulikuwa unamsifu tena ati yeye aongeangi ukora, ameongea aoni network kama yake inasika mahali katika nchi yetu ya Kenya. Nimeona gavana ya Kiambu ameambia watu wa Kiambu vizuri, hii UDA si tunatoka, lakini nitakuja kwenu muniambie mahali tunaelekea. Mahali mtaniambia kama ni left ni left, kama ni right ni right. Sasa ndio mimi nataka kurudi kwa siasa, turudi kwa siasa yenyewe. Wabunge na wana Kenya wale mka hapa, ndugu zangu, na wale mnaweza kunisikiza mahali popote ya nchi, mnaona nchi inaendeshwa vizuri. Na kwa nini kama wewe umesoma 10 Commandment unajua kutoa witness ya ukora, ukitoa kama hii ya yetu hapo, ukikuja hapa kusimama kutetea hii government of the day, sasa hiyo ni kama kuenda pale kotini kudanganya ati huyu mtu alirepu alinajisi huyu mtu na hakumnajisi. Na hiyo ndio kitu tunakatazwa. Sababu gani mimi nasema hivyo? Hii serikali si serikali ambao utasimama useme kitu yenye umeona imefanya. Kutuambia nyumba, zile nyumba zinaweza kutengenezwa, hata ile nyumba tumekatwa pesa na hata pesa yetu tutajua ile nyumba ndio hii tumepatwa pesa wa Kenya wote wafanyakazi wote tumekatwa miezi miaka na miaka, ile ndio nyumba tunaambiwa zimetengenezwa. Kwa hiyo pesa yetu yote hiyo, mimi siwezi kubaliana na hizo. Kama Ruto, President William Samoei Ruto angetoa pesa yake kwa cooperative, Ministry of Cooperative atengeneze hiyo nyumba, tungekuwa tunasema kwa Ministry of Cooperative wametoa pesa lakini pesa yetu ambaye zingine zimeenda vingine hata hatuelewi. Control of budget anasema pesa imepotea mingi, na watu wengine hapa sijui ni kuelewa, na watu kuna baadhi ya wenzetu hapa hata ukiwa na kesi ya wamama wamekosana ama watu wamekosana kwa boma, kuna wengine hata ukiangalia wanaongea hapo, unaweza kuita huyo mtu ambaye hata mchukuu yake hawezi kanyaga mahali anakula kwa meza, ukimwangalia vizuri, huyo ndio mtu anakuambia yeye mwenyewe hata mwenyewe hajaijua kujipigania, ajua hata right yake. Ndio nataka kumuuliza akwambie right za Kenya.
Kuna baadhi ya wenzetu hapo unamwangalia unasema wacha ongee kwa sababu kuna uhuru ya kuongea. So mimi nilikuwa nasema hivi, wabunge, tafadhali tujaribu kuacha kuangalia mambo ya ukabila. Na kitu kingine mmesema juu ya Gachagua sijui kusimama president. Hii shida yote tuko nayo ililetwa na Gachagua. Gachagua ndiye alibeba kura za mlima akang'ang'ana na hao watu kuwapeleka kwa Ruto. Sasa hii tena anataka kutuambia ati yeye amekuwa mzuri kwa miaka sijui moja na nusu tumekaa na yeye. Hata Gen Z ikienda kuandamana, Gachagua bado alikuwa kwa serikali. Sisi maneno na Gachagua kutuambia ati asimame president, wacha Gachagua kutoka kwa mlima. Kama kuna mtu mwingine anasema ako pesi kusimama kwa president na walitoka kwa hiyo kiti juzi, hata hatujasahau tena, wanataka warudi pale. Sasa hiyo wache ikae na wao, wasimame pale wajipigie kura hiyo yao ya mlima hapo. Lakini kwa saa hii, kwa wale wa Kenya hata kutoka mlima wako na akili kama yangu na ya wengine, wameangalia mbele, wanataka kutafuta kiongozi ambaye hatujui ni nani, lakini yule anatoka sisi tunamjua, ule hatujui ni mwenye anaingia. Hata Ruto alituambia anajua Raila, Tereti Raila hataingia kwa kiti, lakini anajua ajui mwenye ataingia, na sisi tunamwambia vizuri ya kwamba sisi tunajua ule anatoka, lakini hatujui mwenye ataingia. So wabunge, tafadhali, mahali mnatembea, jaribu kuelimisha watu bwana, waambie ukweli mahali tunaelekea na mahali tunatoka. Ukikuja hapo usimama hapa unaswear mbele ya Mwenyezi Mungu ati hii government imefanya kazi, na ile kazi yenye unaona ni kubomoa, kubomoa, kubomoa. Sasa wewe akili yako na ule mtu ako Mathare iko tofauti. Kuna watu hapa wanafaa waende Mathare, wakifika Mathare para hata watatoka, watafungiwa huko. Sina mengi, kwa mengine nitaongea baadaye.